Wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast. Leo niko na guest mwingine hatari, but on my far end niko na co-host wangu R Kirago. Leo niko na mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wachezaji.
Ai, tumekataa.
Ai, haitaki utoto.
Tumekataa.
Haitaki utoto. Wewe FKF wewe.
Leo tumesema hadi hatutumii script.
Eh?
Hatudai hadi script.
Ay, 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 ay. Leo tumewaletea mtetezi, lawyer.
Leo inaonekana riba zitaflow.
Huyu ndo lawyer wa wanyonge, lawyer wa wachezaji.
Mbaya. Milimani Law Courts tumemleta hapa.
Yote yote. Hata guess alikuwa hearing ya K-Sharks juzi.
Ah, hiyo sikuwa.
Oh, hey, hiyo masa ingine.
Ah, si tunamuingiza, si ndo lawyer.
Milimani Law Courts.
Wewe ndo lawyer bro.
Eh, niko poa, nashukuru.
But kwaje master?
Tumecheki kazi unapiga bro, unapiga kazi fiti.
Ni kung'ang'ana mzee,
Ai sana man.
Inafai.
kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana.
Kwanza ulikuwa kwanza player.
Eh,
Unajua si wote hapa si ni malefti bro.
hata mimi ni mlefti.
Yes, si hivi venye tuko sasa.
Eh, hakuna watu wabaya kama walefti.
Ai,
Ah, ndio sisi.
Hakuna watu wabaya kama
ndio wao sisi.
Ndio sisi.
walefti.
Ulikuwa unacheza wapi?
Mi nime grow up Ngwaro. So niko privilege, nimezaliwa pali kuna uwanja. Pali City Stars ilikuwa inatumia. Hope Center.
Hope Center, eh.
Yeah.
Tuko na academy yetu inaitwa Vepa.
Ah.
Ilianza back 2005 hadi wa leo iko.
Aha.
Tuko na every Saturday tuko na over 3000 kids wanakuja kucheza ball. Tuko na category kuanzia under 8, under 10, under 12, under 14, under 16, under 18, alafu tuko na under 20.
Under 20 inachezea sasa iko nini gani?
Iko Div 2.
Ah, noma.
Under 20 wako Div 2, hiyo naye ni initiative deadly bro.
Walikuwa Division 1, alafu federation, unajua hii federation yetu ni ya kipuzi.
Ah, ni ukweli?
Wakashukisha, sijui ushaiona mahali timu zinashuka timu 8.
Hapana.
8.
Wakashukisha timu 8 kutoka Div 1 ati ndio wakuwe na timu 16. 16 zilikuwaga timu 20 kitu nadhani. Wakashukisha ndo zibaki timu 15 nadhani kila area. Hii area huko na area ya juu.
Ah.
Mimi nishangaa sana, sijaiona hiyo. Kenya mara ya kwanza. Kenya wananistuaga, tunafanyaga vitu zingine za kimaajabu.
Matebo zinatoka huko mwisho ya season unaona tu red huko chini.
Red. Timu 8 zimeshuka.
Washanga ai aje.
Unashindwa hiyo ni ligi gani tunacheza.
Wewe ulicheza hadi level gani?
Mimi nilicheza hadi under 20 nikaacha. Juu unakumbuka siku ile KPL. Ikiwa KPL walikuwaga na timu za Premier. Ni lazima mkuwe na under 20, alafu walikuwa na kulikuwaga SuperSport ilikuwa imeletaga program fulani.
Youth. Aha.
Kama August City Stars wanatengeneza hiyo tona ya under 20. So nilicheza hapo, nikaona ball pia. Wacha ikae nifanye vitu zingine.
Juu ya kichele na nini?
Kichele. Kichele nao ni noma, hakuna do. Ball ya Kenya ina do.
Aina ya kweli.
Na watu wanafanya ball ya Kenya isikuwe na do. Mimi na blame watu wanaitwa KEFWA. KEFWA ndio wanasimamia welfare ya mchezaji. Kenya mchezaji ana minimum wage. Hata soja Kenya ako na minimum wage. Waliitwa juzi aje State House, private security wako na minimum wage, lakini Kenya mchezaji ana minimum wage. Hata saa hii mchezaji wa Kenya 90% wana contracts zao.
Na wengi hata wanacheza sare.
Si ni aje? Takupeaga 30. Hiyo 30 uoni. Ukiambiwa documentation iko wapi?
Hakuna.
Una contract. Na nani function za KEFWA ni function tu rahisi sana. Welfare ya wachezaji.
Sadi tukionanga tu hivi, oiza. Tukionanga tu hivi, for example, announcement itoke tu kwa team fulani. Yoyote tu yenye utafikiria. Unacheki, this player ame extend contract. Hapo hakuna kitu, ni hivyo tu imeenda.
Timu zingine kuna timu ziko organized.
Yeah.
Timu ziko organized kama Gor utakuwa na kandarasi. Timu kama Tusker, timu kadhaa, Posta, hizi kwanza Posta, Bandari, Ulinzi, Police, hizo ni corporate.
Hizo ma corporate sana sana.
Timu za corporate utakuwa na contract juu utafanyaje kazi bila contract?
Yeah.
Lakini hizi timu za watu individual nao ndio watu wanaharibu ball ya Kenya. Hao wanaendesha magari kubwa. Ushaenda study uone wenye timu magari wanaendesha.
No.
Mchezaji anatoka hadi na slippers imepasuka chini na anachezea timu yako, unakuja na umekuja unasindikizwa kama president. Uko na Range iko mbele yako, uko na Benz, sijui uko na Prado nyuma yako, ya nini? Lipa wachezaji. Wachezaji wafurahie. Wachezaji wa Kenya mzee, kama the last 2 weeks nimekuwa nikiwatuma Valley Road, Sitam na Nairobi Chapel. Wachezaji wako na depression. Bro, mchezaji hata mtaa ametukosea heshima na mtu wa pikipiki.
Haizi ambia mtu wa nduthi kitu.
Juu ya do.
Mtu wa nduthi ana do, wewe una nini? Unacheza ball unaonekana kwa TV kila wiki. Uko na nini? Ni nini uko na?
Na sasa na marentiko kusurvive.
Watu wana survive.
Hata kudishi.
Watu wana survive. Mchezaji anakaa kwa mazingira, mchezaji hafai kukaa. Mazingira mbaya mzee. Mchezaji anaishi nyumba ya 3,000. Choo mnatumia watu 100. Bafu ni lazima upange line uko na game. Wachezaji tu walipwe poa. Na inaanza na Kefwa. Kefwa, unajua Kefwa ina nguvu ya kusimamisha ligi leo. Kefwa ikisema hizi vitu kama zifuatwi, ligi inasimama saa hii. Bro, ligi itasimama, ligi ya Kenya. Kefwa ikiamua leo tucheze ligi. Si ni nadhani ni Netherlands ama Norway, siko sure. Iko sikumbuki poa. Lakini hiyo Kefwa yao, hiyo football association yao, wachezaji walicheza ball, wasimamisha ligi. Hadi demand zao zifuatwe. Na hizo demands zinaweza fuatwa na zitafanyika. Pia federation yetu iweke mkazo, ni aje? Minimum wage tunaanzia Ngiriso, mchezaji wa Premier.
Alafu pia NSL wanaekewa yao hivyo hivyo hivyo.
Kuna time ilikuwa ni aje kama una do fulani kwa account uanze ligi. Sofapaka by then ilikuwa Premier League. President wao aliweka 100 million kumaanisha kuna koga na ido. Sofapaka mwaka mzima iko mchezaji hajalipwa.
Wa.
Wameshuka ligi, mchezaji hajalipwa.
Nani?
Ni do tunasema ni aje? Tuwapiga hesabu. Federation nasema ndio ligi ianze, kila club iko na 40 million kwa account bro, hiyo do itapatikana.
Na hiyo hata kama nasema na siku moja ne.
Alafu kukuwe na kitu federation inaweza angaliaga hizo accounts. Hiyo imefanyika.
Wako transparent.
Kukuwa na transparency.
Na ma audits zinafanywa.
Ma audits after every 3 months ama 4, ama tuseme after every 6 months tutafanya audit.
Wanakuja.
Tunaona do yenyu ni ngapi imebaki. Wachezaji wamelipwa. Tufaa tuanze kuchukulia wachezaji na njia ingine, tunapewa heshima. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Ni ukweli.
Kweli.
Huyu mchezaji ataamka kukiona mvua aende tizi, ataamka kukiona jua aende tizi. Alafu umrespect, unaleta disrespect. Ifaa hivyo. Alafu pia ndio ligi yetu ikuwe better, nadhani ni mara ngapi umeona SportPesa ligi ikiadvertisiwa? Ni mara ngapi umeona hata kwa TV? Ukifungulia hivi TV,
Tunaonanga tu kwa billboard sana, billboard ile time. Na saa hii juzi juzi tu venye after wameanza kuingiza ingiza ma influencers pole pole.
Especially after hii game ya Man U na Arsenal.
hebu angalia do aliweka hapo.
Wale kila kichelemo.
Hapo nani kichele imeanguka.
Mbona uwekele kichele kwa game ya watu wanakuja ku have fun? Wasaidi ball na kitu. Hao ma influencer wanafanya shughuli zao. Si ido ulitumia kama influencer, situtumie kupromote ligi yetu. Ama hao ma influencer tuwalete wa promote ligi yetu.
Maligi.
Alafu ligi zetu ndio zikuwe better, hata kama kuna corporate kama KCB, kama Tusker, wache ikuwe associated na mtaa fulani.
Tusker.
Tusker ni hii mtaa, tuta create fan base. Tuki create fan base watu watakuja uwanja. Alafu hizi team pia tukuwe na initiative za kutembelea watu mtaa. Tunaweza kuwa na siku moja ya ku give back kwa community.
Ni kweli.
Tunaenda tunapeana maji, tunapeana chakula, tunasafisha mtaa, mtaro. Unajua nini? Hiyo tuna create awareness, watu watakuja ground. Lakini ati team ina train sijui wapi Karen, ingine wapi, ya ball yetu iwezi endelea. Ndio maana tofauti tukuwe na ground mingi mtaa, ground mingi mingi venye county inafanya, lakini mimi kitu na jam na county kama City Stadium ni kama 2 years kwanza ianze kuundwa.
Bado
Carpet imeisha lakini hakuna post.
hakuna kitu ina happen.
Kwa nini hakuna post? Kama carpet mliweka saa Kibera hivyo hivyo. Mnaunda uwanja mweki post. Carpet inanyeshewa inachomwa, unajua the time unakuja kupea hawa watu juu nataka kuitumia kama siasa, senye unailetea watu ishaharibika.
Chapa.
Ni ukweli.
Saidii watu. Angalia kama Dandora ilikaa 4 years. So uliona matimu zilikataa kuchezea Dando juu ya nini? Surface si poa.
Surface,
Juu tuliiweka sana. Si tupeane hizi vitu zikiwa poa, mbona ufanye infrastructure na unaifanya na public money alafu umalizi? Ni carpet tunaweka leo, malizie contractor do yake. Fanya kile, mpatie three quarter, ukimaliza na kupea quarter ingine. Sasa City Stadium tungekuwa tunatumia. Sasa tuna mauwanja. Kasa imefungwa ilikuwa inatusaidia. Sasa tumebaki na Nyayo.
Sahi
Na Nyayo na few itakuwa ikifungwa.
Tumebakisha tu Nyayo.
In few months itakuwa ikifungwa.
na ndio
Alafu ndio Talanta imeland.
Imeland, lakini unajua nikwambie kitu, Nyayo ikifungwa leo, sijui kwenye derby inaweza chezewa. Juu hakuna uwanja wa kuchezea derby.
Hakuna ingine.
nimecheki Nimecheki itatumika ku host Champions League na Confed.
Nini?
Nyayo.
Kuhost nini?
Na game ya Gor na Tusker.
Ita host hizo. Na juu Nyayo inafaa itumike AFCON ikifungwa leo. Tunaenda wapi?
So the next place ni
Tena timu za Nairobi ziende Wang'uru, ziende sijui wapi.
Actually hata niko na swali.
Na governor ako na timu Nairobi United.
naye.
Timu yake pia ina uwanja na ni timu ya governor. Mbona uinvest do mingi kuleta carpet, ushindwe tu kuweka post? Kama haiwezekani, atuambie tuchome zile post zetu za chuma. Si tutaipiga nazo.
Niko na swali, ile grao ya Macha kwani iliendanga, kuliendaje?
Kweli
Sijaisikia kwa muda, bro.
maintenance bro iliharibika.
Ilitumika vibaya. Hiyo time uwanja zilikuwa zimefungwa. Kila game ilikuwa huko.
Ilikuwa overused sana.
Ilikuwa overused.
Sasa ni hivyo story zake zimegenya tu hivyo.
Alafu haikuwa ina maintainiwa, alafu kukinyesha inakuwa ni kama rice plantation.
Ah, nimekumbuka hiyo story ya last season.
Yes. So hapo ndo ilikuwa inaleta noma juu hatuwezi, unaona sai kama Dandora same ikitumika sana pia the same.
Inakuwa overused. Yeah.
Hadi Talanta venye sasa itakuwa open. Sijui kama tuko juu hiyo ndo unajua Talanta ikiharibika ni hivyo, hatuwezi host opening game na hatuwezi host kani finali.
Bro, unajua mi kitu inanibo ni leadership. Tuko na leadership mbaya. A few weeks ago, nadhani kabla mademo ende AFCON, wenye waliqualify senior, Starlets na Junior Starlets walienda kuona president State House. Bro, nilisikia vitu wanaitisha ni poa, wanaitisha affordable housing juu environment wote wanatoka, wachezaji wanafaa kuwa comfortable. Hiyo ni poa. Pale pale nijamisha ni president wa federation kwenda kuongea. Ulisikia Kenya aliitisha, bro?
Zai lidayaje?
Aliambia president to improve hiyo ofisi yetu ya FKF. Bro, nikashindwa, you are the president of the federation. Unaenda kusema ati to improve hiyo ofisi, na kitu inanikasirisha na hiyo kitu yote, do ya sponsorship tulipata 1.2 billion kutoka kwa league sponsor, the worst league sponsor tushaipata Kenya, 1.2 billion for 10 seasons. Number one, acha nikubreakie down.
Kwanza ukicompare na pesa yenye TZ inapewa hata ifiki hiyo.
For 10 years, for 10 years is around for 10 years ni kama 100 million, si ndio?
Haiwezi kuwa inafika.
100 mic toa 40% yao. Hiyo 40% yao inaenda wapi? So maintain na ofisi. Angeambia president ni aje? Tuna mauwanja. President ulituambilia siku ya CHAN angetupatia, si ilikuwa 1 billion kishinda. Hii 600 mic ilibaki ya juu. Inject kwa ligi yetu.
The wale ma players walipoanga hiyo do wote.
Ile ya president. Hiyo ya president na alitoa. Sitaki kudanganyana hata ya kutoa. His Excellency alitoa hiyo do. Lakini kitu inanibo ni si do ya juu, si uende uambie president ni aje? Tuinjectie hii do. Mwambie president tunataka corporate ziingie kwa ball. Useme kama Central Bank ichukue team, Safaricom ichukue team, Equity iko na team NSL. Hizi kampuni bigi bigi zikuwa na team zina sponsor team premier. Bro, ball yetu ingekuwa competitive. Hakuna venye mchezaji wa Gor atakula for example ngiri so mbili, anaenda kucheza na mchezaji wa Migori Youth anakula 30,000. Hakuna competition hapo. Hiyo ni monopoly.
Ni kweli.
Kweli, kweli.
Hiyo hakuna ball. Ni nini tunafanya? Angalia ni Simba ndio SportPesa ni nini wao? Sponsor wao. Simba ni Yanga ama Simba?
Simba ni Betway. Yanga.
Ni Yanga ndio.
Yanga. Yanga unajua anapewa 1.2 for 3 seasons.
1.2 3.
Dosi tunapewa ligi.
Na sisi tunapewa 10
Dosi tunapewa ligi.
Unajua
Ni kwa nini unafikiria kwa nini Yanga inaweza endea mchezaji Egypt
10 years tunakula hiyo 1.2 billion.
hata SA ama
ama SA imlete? Kenya hakuna timu inaweza toa mchezaji SA imlete.
Ni ukweli.
Juu ya nini? Ligi yetu. Bad leadership. Bad leadership. Leadership ni mbaya. Ni mbaya kabisa. Ukiangalia do federation na pay teams, utaweza cheka bro. Federation na pay teams around 3 ni 2 point something ukigawanisha
so average ni 2.5 tuseme.
2.7. Hata rights za broadcasting ni mingi kushinda do inatoka kwa federation.
Hiyo nini tutafanya?
Wa?
Ukiweka do ya federation na ya broadcaster, broadcaster anatoa 3 million.
Wa.
Ukiweka zote pamoja ni 5.
Kitu ka 5.
Hiyo itafanya nini, bro? Hiyo haiwezi peleka team game. Tuko na game 18 home and away.
Hata transport.
Haiwezi fanya kitu yote game 18. Hata ukilipa wachezaji allowance, hiyo do itoshi. Na ati tunataka tuseme ball iko poa. Mi naweza kwambia Zoza, bro, niko kwa joint yangu tu. Unajua mi sikatagi maji. Napenda kunywa Del Monte nikisikiza mziki, napenda mziki. Nilikuwa attacked, bro, ya kutetea wachezaji. Kuna mtu mmoja mtoka kwa federation. Si mimi nimeface hivi. Anatoka kwa meza yake, anakuja kuninyonga, ananiambia unaingiliaga mtu wetu. Bro, nilishindwa kenye nitafanyia chali. Mabeste nilikuwa nao wangu akaniambia ni aje, ni mlevi achana naye. Lenga.
Wa.
Juu mimi natetea watu.
So imekuwa wasa wanatumwa hadi.
Bro, unajua ukiambia ukweli inauma.
Ni ukweli?
Mtu anasemaga ni aje? Enyewe tumekuwa wrong hapa na hapa.
Tuta rectify.
Tuta improve. Kuna mtu ako federation, kuna uwanja wa mtaa ilikuwa inaundwa. Hii side yetu ya West. Ni kama wewe useme ni aje? Nitaweka hii area post. Mtu wa federation mbigi. Unajua alichukua hizo post akaenda kuuza. Timu za mtaa post zijaekwa, timu za mtaa ziko na game, zina have kukomboa post nje, zikuje ziweke.
Sa mbona mtu afanye hivyo lakini?
Na hao ndio watu wanaongoza ball. Na ako comfortable, utamwona kwa TV. Amevaa track.
Sasa hii regime ya last time na this time
Wa.
Hakuna difference.
hakuna change.
Ni new thieves.
Na kwanza history ya match fixing na venye hii amendment bill imemekiwa, unaona hii itakuwa na impact?
Juu wame propose vitu zingine crazy.
Itakuwa
Fine, lazima utakula milioni, jail term unakula 1 year. Na ka sio 1 year unakula milioni na hiyo 1 year.
na siko mtu ataamua ni aje niwe match fix. Lakini match fixing inafaa iishe. Si ati match fixing iko. Match fixing iko na ni mbaya na inaharibu ball ya Kenya. Juu kuna watu mmetrain wiki mzima, mmetrain na bidii, kuna mtu anakuja kuachilia siku ya mwisho. Na hii match fixing inapigagwa na uliona ile documentary?
Tucheki.
Mi nilikuwa nimeshajua hiyo story kitambo.
Technical bench.
Hata wale
Technical bench wengi na ma players pia.
Kocha yuko kwa hesabu.
hata iko mtu anaweza pita na reflector mwenye ana shoot game. Ukishaona reflector fulani, unajua ni masaa ya bao.
Ai.
Hiyo nani deadly.
Bro, sita disclose mtu alinipea hii. Lakini pia unaona watu wana shoot game. Ikuwe ni mtu wa picha, ikuwe ni mtu wa kamera, pia watu wanapeanaga signs. Kuna venye utaona kamera imelalishwa, unajua hiyo ni bao inafaa ingie. Kuna design tu.
Sema same.
Watu wanaendaga, si mimi naweza kuwa na match fix game. Ama mchezaji anatumika kwa match fix game. Unatumwa kama damu yake. Mchezaji atokei. Sasa hawa watu ni wajanja. Mchezaji atokei. Unaitwa Zoza, unaitwa wewe, unaambiwa ni aje? Game fulani fulani. Nyinyi ndio dami. Wachezaji anakutuma anakuambia ni aje, nitakupea miti 10, nitakupea miti 5. Ndio nisikilie venye wanasema. Unakuja unampea instructions zote. Juu wachezaji wameona after ile ngori ya Matasi wanaweza onekana, na Matasi semi ati alifanya.
So hakuna venye atajulikana.
Ni video tu ilionekana juu ija approve hiyo siko kotini.
Ni ukweli.
Iko kotini bado.
Sasa wachezaji wanaona mtachukua video ama mtakuwa mnaweka mic ndani. Anaenda, anatuma damu yake, anakuja anaambia. Unapata ni goalkeeper na madefender wote, fullback, stopper na goalkeeper.
Lakini unajua kuna mabao zingine ulikuwa unaona ati mtu amepiga hapo cross, lakini defender anapiga finishing nyingine kaya Lukaku bana.
Si ni hivyo iko.
Edinson Cavani kitu.
Na si kuclear, unajua kuna ile unaweza jaribu fake inakaa ni kama ulipura.
Lakini unaye amepiga hadi less bro.
Huyu jamaa ana finish.
Wako hivyo mzee, lakini mi pia naelewa ni shida. Unaona tukilipa mchezaji poa,
Hizo vitu ata avoid.
allowance ni poa, game allowance, traveling allowance. Mchezaji akienda away acha kuona kitu inaitwa night out. Hii ni timu za gavana zinapeanaga kama Ulinzi, Police, Posta. Hizo timu za gavana zinapeanaga tuweke ma night out, Bandari. Tukiweka hizo vitu, ball yetu itakuwa poa.
Enye.
Mchezaji anatoka mtako kwa kikosi anaenda away, ako na 15,000. Akishinda ako na 10,000 yake, ako na 25,000, atafanya hiyo utoto ya nini?
Na analipwa bado.
Na analipwa mwisho wa mwezi, do ichelewi. Kenya utalipwa hii mwezi, urukishiwe miezi zingine 3. Upewe mwezi ingine mmoja. Hiyo ni ball gani tutafanya? Hiyo ni tutafanya na leadership iko comfortable. Wako tu. Alafu unapata watu wengine wa media kama mjamaa mwingine, hata huyo jamaa sijui nampe clout ya nini.
Oh, independent journalist.
Huyo.
Huyo Sport Radar. Huyo jamaa huo si journalist. Alafu unajua mi unaona mtu hajacheza ball, mi sitakage akiongea. Juu anaongea tu aongee.
Haelewi.
Ni ile tu ya kupata manambari.
Unaona criticism si vibaya.
Ni ukweli.
Criticize lakini draw the line. Ukishakuwa personal inakuwa ni vibaya. Unaona kama venye alikuwa anafanyia Abud TikTok.
Anamuattack personally.
Mbona una attack mtu? Abud amekuwa Kenya Police, amewin title. He's a title winner. Amepata opportunity ingine, labda kuna do mingi huko.
Tusker.
Wacha aende, mbona unamtaja taja?
Ako Tusker. Acha tu mtu apige riziki yake.
Wewe unakuwa personal na mtu, mbona unakuwa personal na mtu? Naye ni journalist.
But alimeishi kuattack wasee hadi time ya Gor, sijui venye alikuwa anaenda kucheza magames fulani pale.
Mbona
Hiyo si mara ya kwanza by
uko mtaa kwetu?
So si mara ya kwanza.
the
Ni jamaa jui ball.
Si mara ya kwanza.
Ni jamaa jui ball. Aliniambia mimi si yuko exposed. Nikajiangalia, wa Zoza. Huyo jamaa ametoka ushago, mimi anajua nimekaa Nairobi miaka ngapi. Hata ajui kwenye mimi nimezaliwa, ajui kwenye mimi naishi. Ananiambia si yuko exposed. Ati mimi natetea wachezaji. Nawatetea juu mimi nimecheza ball, najua uchungu. Najua unaenda mtaa, mtoi wako anafaa apige maziwa na mkate asubuhi na jam na Blue Band apige na unanipata?
Za
Nakupata.
Mtoi wako anakunywa strong mzee.
kubeba pia.
Na wewe unatokaga daily unaambia mama yake unaenda kazi, unaambia mtoi umeenda kazi. Na kazi ku appreciate. Na wewe unataka ati si tu tukae hapo ati wewe uattack tu wachezaji tukunyamazie.
Haiwezi.
Hapana, unafaa una draw the line. We criticize. Juu wachezaji vile nilikuwa naongea juzi, wachezaji wengi wako na depression ndio nakwambia. Kila team kwanza saa hii Kenya kunafaa kuwa na psychiatrist, psychologist.
Ati
Unajua njua nini mzee? Psychologist asaidia wachezaji. Zozo, tuseme umesainiwa na club, hujacheza 6 months. Hizo ni 18 games hujacheza. Unajua ni nini naenda kwa mchezaji kwa akili.
Na una train daily.
Number 2, una train daily, una give your best. Number 2, uko na pressure zako za wewe mwenyewe. Uko na pressure za familia. Si ndio unaona ule mchezaji wa South Africa aliamua
Aliamua ajiue.
Nyuri.
juu una mtu, hakuna safe space. Inafaa ni aje hujacheza, umeumia, kuna mchezaji ataumia. Hata pia kwa kikosi ako depressed, mbona yeye, unajua?
Yeah.
Tunafaa tukuwe na watu kama wanaongelesha.
Una feel ni kama ni FKF wanafaa kuweka ni requirement for each and every club ama ni club yenyewe inafaa kuwa na initiative?
Ama ni
FKF inaweza weka requirements. FKF ndo wana set hizi vitu. Lakini mi ninge appreciate sana ball ingeraniwa na FKF.
Ipewe ya corporate ama
A corporate ama private company yenye inaweza deal na ball. Si Kenya ndo tumeona marefari walipwi. Hii
Ni ukweli.
Kweli.
federation. Mimi nakaga hadi na marefari wananiambia hujalipwa game 10, unalipwa game 2, unaenda zingine 10, hujalipwa. Kuna backlog ya kukosa kulipwa mingi. Ndio hii season mpya. Wengine hata hawajamaliziwa do. Tuko na do inatokaga kwa sports fund. Tunaweza taka kujua inaendaga wapi. Hebu ona, it's so embarrassing. Mademu wetu wamequalify AFCON. Sawa, wameng'ang'ana wamequalify AFCON. Hata wakienda AFCON wanagoma siku hiyo, wanaenda waendi. Jua nini? Allowances. Si mchezaji akuja Kenya, wacha do itoke kwa Ministry of Sports venye natokaga wanapegwa ngiriso. Mimi siwezi kudanganya hata Harambee wanapegwa ngiriso. Time ya Nick walikuwa wanasemaga anapeanaga ile 1500. Hiyo 1500 Nick alikuwa anatoka kwa do ya federation anaongeza juu kikuja kuna tuseme unakimbia, Ferdinand Omanyala anaenda kukimbia, mtu wa rugby, sevens inaenda nje, kuna hiyo ni standard fee.
Kiti, kuna kiti fulani.
Hiyo kit inakuwaga 100,000, inakuwaga set 100,000 kutoka kwa gava. Federation pia inafaa inakuja inasema aje, si tuna top up do, si mnapata 100, basi tuongeza 50. Alafu kitu ingine pia na feel wanafaa change.
Kweli.
Mchezaji anaweza toka Europe, amelipiwa economy bro, una travel 9 hours umekalia economy. Economy nadhani umepanda ndege. Economy ni space ndogo sana.
Hainaga kanini.
Mbona usili kama mchezaji timu yake namlipiga first class akienda Europe, amekuja kurepresent nchi, si tumlipie first class?
Hiyo ni reason pia unapatanga ma players wengine hawataki kukam.
Wataki kukaa jua nikuuliza kwa nini? Mbona mimi nikuje nijiumize kwa economy? Si hizo ndio vitu tunafaa tu improve.
Ni ukweli.
Hiyo ni stuff pia Alex Iwobi alikuwa ame call out federation yao ya Nigeria.
Kenya unalipiwago economy, alafu unaweka huko nyuma space sasa ni ndogo kabisa.
Hii.
Mbona ulipie mchezaji economy? Na unataka akuje, amekuja kurepresent watu 59 million, unamweka kwa economy.
Na amekuja kurepresent Kenya.
Na tukiona MP akienda mahali business class, kumaanisha alafu kitu inaniboigi ni kitu moja, unalipia mchezaji economy, alafu iko wenye unalipia business class, kumaanisha kuna kuwaga na do ya business class, lakini
Ako business class. Wale
Mm.
mtu anaona acha niweke economy nikule hii do.
nikulie
Tofauti tubadilishe vitu vingi ball yetu, tofauti tubadilishe vitu mingi sana.
Na hii shughuli ya, acha tuende sponsor wa ligi.
Tuko mbali.
Kuna hii shughuli fulani ulikuwa unasema story za awards walipeana season
Last season.
Hizo awards gani hizo bro? Super Sport, eh? Mi nimeenda awards zote za Super Sport zote. Mchezaji alikuwa player of the year 1 million, top scorer 1 million. Kuna siku Jeseweri alikuwa top scorer 1 million, Dancer Nkuma alikuwa top scorer
Hata ile time ya Muguna, hiyo era.
Mhm.
si alipewa milioni.
Eh.
Ati sisi hata unapeleka wachezaji hoteli ya kifahari unawapee 50,000 50,000, na wenye wako kwa team of the year hakuna awards unawapee.
Nakumbuka.
Hiyo ni nini tutafanya bro? Hiyo ni sukana awards zako.
So
Unaona awards za Nairobi United, eh? Zilishinda awards za Federation. I swear. Uliona Nairobi United watu wakipewa ma 250, akina Machaka 300, 500,
Nilichikia hadi Wangaya alishinda.
Mm.
akina Wangaya walipewa do inakaaje?
Wangaya.
Ati sisi league sponsor haizi toa hiyo do. Kwani tukinegotiate contract, tukunegotiate vitu kama hizi? Nani hiyo ndio ni contract ya kipuzi Kenya watu washa sign. Na ukiwa call out wanaanza, oh, unatupiga unatupiga si wapigi, ni ukweli. Si ninyi mlisign contract?
Mm.
Kwani mimi nilikuwa mkisign ama mkusoma kitu mlikuwa mna sign? Mlisign tu msign.
Na hii okay, for acha niende klabu. Maklabu unaona venye sahii TZ inakaa. Venye Yanga imejiposition, Simba imejiposition, majazi unaweza pata kila mahali kama nini. Hiyo culture tunaweza iletaje huku hii side yetu?
Hiyo unajua njua nini? Number one, utabuy jezi ya timu ya Kenya. Kubuy si shida, lakini si quality. Hiyo number one.
Mhm.
Number two, hizi teams, hebu angalia kama ile Kahawa Pride.
Eh.
Tuko na watu wa deadly wa kushona mzee.
Ni ukweli.
Tupatie hawa watu kazi ya kushona, kitu ikuwe inashonwa hapa local.
Mtaani.
Mm.
Eh? Ni aje, unataka jezi ya Gor unaweza ipata kwa store fulani. Alafu mi na encourage ma team zikuwa na stall zao. Sitaki kuna watu wanauzaga jezi tao, sitaki kutaja kampuni yao.
Mhm.
Juu wajalipia hii marketing.
Ni ukweli.
Ati jezi ya timu ya Premier inauzwa hapo na hakuna timu ya Premier inapata hata ikipata kitu inapata kitu iweze wa sustain. Si tujishonee jezi.
So ni 100% wanakula hiyo profit.
Ehe.
Anasema hata kama kitu napewa ni kitu kidogo,
Oh, ni kitu kidogo.
Yeah.
si tujishonee jezi.
Mhm.
Tukishajishonea jezi, tukuwe na stall yetu. Ukitaka jezi ya Gor Mahia, Posta, ukitaka jezi
Unaingia kwa hiyo stall.
AFC, Tusker.
Tusker, ingia kwa stall Tom Mboya.
Mm.
Ini kila timu ikuwe na duka. Hii ndo duka yetu. Tutakuwaga tao. Alafu kitu ingine, marketing ya timu zetu.
Mhm.
Mara ngapi umeingia kwa Instagram ya? Nadhani timu zinapostigi si zijapita tano.
Ah, zijapita.
Market Sharks, Gor wanajaribu,
Hata Sharks ilikuwa inajaribu sana.
Tusker, Police.
Tusker, Police. Acha nikwambie kitu ya kwanza, tunafaa tu invest kwa watu wa media,
Media.
Mm.
photography, mtu anapost, unanipata? Kama sasa ina follow Charlton, juu boys wangu wameingia hapo,
Ni ukweli. Mhm.
Buba.
Tinur Buba, big up Buba, ni jamaa deadly sana.
Mm.
Kuna midfielder kama huyo Kenya.
Na kuna reel ametolewa hapo juzi juzi, amepiga samba mzee.
Mbaya.
Ay, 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 ay.
Kenya mzima hakuna midfielder kama Tinur Buba. Kama iko ndo nitolee. Huo ndo the best of the best. Huo ndo midfielder mbaya sasa tuko na yeye saa hii. Number 6 mdeadly Kenya ni huyo. Hebu niambie, na follow Charlton.
Mhm.
Hata akiwa wayuko tizi, utapata hata wanapost kitu manao wakipanga vitu. At least watu wanakuwa familiar na hiyo page.
Kuna kitu kinafanyika,
Ukipitia unaona hiyo page ya wasee. Lakini sasa wasee wengine wetu team zina
Watapost tu game
timu itapostiwa picha ya Januari last year ya game.
ya game. Ama ya game, hivi ndo iliisha. Hata hakuna highlights, hakuna nini.
Alafu kitu ingine zozo, tukifanya hizi vitu, wacha tukuwe na watu wanajua kenye wanafanya. Unaona kama wasee wako venye wanafanya hivyo, wacha tukuwe na watu wamequalify hiyo kazi. Kuna mtu ako kwa team, aya, anaona ai, si kazi ya picha bro yangu anaweza jifunza na siku 3, acha nimpeleke apige pige, hata picha si quality.
Kweli. Kama tuipige.
Anapiga YouTube yake safi moja.
Tukuwe na tuko na game leo, tunaweza post picha za game leo, kesho tupost kitu game ilifanyika, siku nyingine tuchukue wanono za mtu, alafu kabla game, sio tuko Wednesday, tuanze kupost tizi. Kenya tufanyagi hivyo.
Kweli.
Hata hiyo ndio kitu inafanya ligi yetu isi grow.
Juu hakuna wase wanafanya hizo.
Federation na league sponsor wameweka do ngapi kwa advertisement?
Juu hata kweli hata unapatanga kama EPL wanaenda kwa certain club hii siku watapiga ma interviews mbili tatu kwa maplayers fulani, sijui ameongelesha budaki ama vitu kaa hizo.
Kitu yoyote. Unaona hata
Unaona small small moments kaa hizo ziugo we.
hizo vitu, hata si lazima ikuwe clip ya 10 minutes, inaweza kuwa 1 minute 45 seconds, imetosha.
1 minute tu imetosha.
Mtu akiingia kwa page yenu leo anaona mlipost kitu, lakini Kenya hakuna.
Acheki angal.
Kenya hata wewe iko wachezaji hujui wamesainiwa.
Kweli kama hawajapostiwa K football.
Ama
K football inafanya kazi mingi kushinda clubs,
ni kweli.
Kweli
na clubs ndio inafaa irahisishie K football kazi.
kazi
K football ni kuchukua tu na kuweka. Tea anafanya kazi mingi.
sana.
Kwanza huyu jamaa pewe shout out yake jo.
Ah, mi siwezi mpea shout.
Ay, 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 ay. Ona, kwani kuendaje?
Alidis, iko pale alidis.
Oh.
Oh, okay. Oh.
Mi siwezi mpea shout out.
Na hii mambo ya kuna hii stuff ulikuwa umetaja juu ya ma agents. Agents wanatenda
Kudanganya wazazi na maplayer.
Bro,
wazazi na maplayer vibaya sana.
mi niko OC hii wiki on Monday. Nimeenda OC, sikuwa nasikia poa. So nimeenda OC check up nini nini. So mzazi tumekaa naye, kijana ananionaga TikTok, nini nini, Zongoto, One Zongoto, akafurahia. Excited, madhe akaniambia, mimi kuna kitu imefanyika. Si madha akaanza kuniexplain. Akaniambia kuna agent alikam na si mtoi mmoja, walikuwa watoi 10. Akaambia ni mimi ni agent fulani fulani, sitaki kumtaja juu nilimpatia 7 days. Akuwa amerudisha do yenyewe. Mi ni agent fulani fulani, naweza kupelekea mtoi US ama Spain, akuwa akisoma na anacheza ball.
Na anacheza ball.
Mzazi anaona hii ni idea poa na inakuwa.
Na inakula.
Anaambia mzazi but si mtoi ako na passport, juu watu wako na passport, mtoi ako na passport, ako under 17 nini nini. So hiyo time ana graduate aingie uni ama kole. Mzazi anaona hata hii ni opportunity poa, mtoi akienda atanisaidia. So mzazi anafanya nini? Anaenda anauza assets zake. Anaambia na huyo agent, ndio nikupelekea mtoi kwanza. Mimi yangu agency yangu ni milioni.
Hey.
Hey.
Sawa. Mzazi anajipiga piga, anauza assets zake, anapiga milioni.
Anafikisha hiyo do.
Mzazi anaambiwa, ah, umepiga milioni poa, sasa kitu imebaki ni tutamtafutia scholarship. Alafu ni kama wako na watu huko pia makang'ethe wengine wakora wanasangwenya watu. Tumetafutia mtoto shule, pesa kitu tutafanya ni kumlipia accommodation na ndege na mavisa nini paperwork. Mzazi anafanya hiyo yote juu pepe imetumwa kutoka shule. Mzazi anafanya hiyo yote. Mzazi akishafanya hiyo yote, analipa visa, analipa hizo mapepa, si zina go through, inakuja, anang'ang'ana, analipa ndege, analipa accommodation.
Wa.
Unajua US ama Spain accommodations pia si kidogo. Anang'ang'ana, anajikaza, anaona huyu mtoi wangu akienda atanisaidia. Anaambia utakuwa ukimtumia upkeep kila mwezi. Mzazi anaona acha nipambane hapa, mtoi wangu akishikisha atarudisha mkono
Itajipa.
Ni kweli.
ama atakuja kunisaidia nitarecover hizi vitu nimepoteza. Mzazi anafanya hiyo yote, mtoi anapelekwa. Mtoi akipelekwa, mtoi apelekwi shule. Shule anaingizwa ile ya manyunyu manyunyu.
Alafu anaambia unaona wamekataa scholarship haijaingiana. Wewe ulishakula do ya mzazi milioni.
Ehe.
Mzazi amejipiga kama 2 million.
Wow.
Ameuza kila kitu, labda amebaki udu. Wazazi wengi wanabaki udu. Wanabaki kwa malon. Juu wamekopa kwingine. Wewe unarudisha mtoi wake na miezi 2. Wewe milioni yako haijaguswa, umekula milioni yako. Unaona pale hao wazazi wanasikilia uchungu. Hapo ndio uchungu
Wow.
So mtoi anarudishwa after 2 months.
inakuja. Mtoi akirudi, mtoi anaingia kwa depression.
So excuse, anaambiwa scholarship imekataa.
Scholarship haijaingiana. So ambie huyu mzazi tu ni aje 2 million imeenda.
Hiyo ni minus ingine hatari.
Ukiona watoi 10, hiyo ni 10 mic. Wewe umeunda 10 mic. Wewe kwako ni furaha. Kwa mzazi ni
Kwa mzazi naye ni minus ingine.
Na nikuulize, juu kumekuwaga na tukifollow up tu, kumekuwaga na hizi trends za huu player amekuwa mzii, hii high school fulani ameperform, alafu kidogo kidogo hata before afanye
sasa
Tumia hata hii example ya hii high school, hizi magame za high
KCSE
unaona sasa, unaona
school.
wameishia.
wase.
Kuna crop of players unapata sijui wamechukuliwa ma scholarships.
Unaona nikwambie kitu, ndio naambia wazazi wajiadhari na wase. Unaona hizi game za shule, hizi ndio wana target. Hizi ndio wana target. Wakishaenda wanafanya mambo yao, wanadanganya wazazi. Mzazi anaanza kujipanga. Mzazi akiona na field yake anauza field. Anaongezea do kidogo, anaona hii accommodation, nitakata shamba mahali ama niuze ng'ombe zangu 3 nimalize hiyo shughuli.
Pate.
Wow.
Wanakulia wazazi hiyo design. Ni wakora.
Wow.
Na nani anaweza tusaidia kuregulate hawa watu? Federation. Lakini federation kuna watu wawili, watatu, wanne wasangwenyaji.
So wako kwa hiyo mix bado.
Hii mix pia.
Wow.
Sasa swali ni, unajua hii stuff haijakuwa ikihappen.
Hata kama yuko kwa hii mix, wanajua, mimi najua Zoza. Najua nakujua, najua huyu, najua mambo ikikatana. Bro, kuna wazazi wanaitishwa do na makochi. Mtoi wako anapelekwa kampa na train siku 3. Sawa. Mtoi ana train siku ngapi?
Tatu.
Tatu, utatu.
Wewe huyo kocha amekusangwenya. Anaambia kocha wa Harambee, acha huyu mtoi train hapa. Tumuoneone. Kumbe amesangwenya mzazi.
Alafu mapicha ni nini anatumiwa kusafisha?
Mapicha si hizo ma PR hizo.
Lazima PR, lazima PR ikue.
Hizo na hiyo ndio inaharibu boli yetu ya Kenya. Unaona tukifanya, unaona kama venye president wa federation alikuwa na president wa nchi.
Watu wanataka kukulia tu kabisa.
Angeambia hata president wa nchi to set up kitu kama Morocco ama Aspire ama nini ama nini. Unajua tukiwa na mradi kubwa sisi tuangalie vitu kama hizo. Unanipata?
Juu walijipanga.
Hebu angalia Morocco, angalia Algeria. Alafu kitu ingine, kwa nini tuwezi kuwa na ball poa? Structures pia. Alafu kitu ingine, ball yetu, viongozi wako kwa ball si wa transparent. Zoza, mimi naweza kwambia aje? Kila mtu anakulaga kwa kazi yake. Sikatai kuna kukula, lakini kula vitu zikiwa straight.
Ama pia usiumize mtu sana.
Ama ni aje ball yetu itakuwa poa, sisi tuna run ball, ball itakuwa poa. Lakini ball yetu ikiwa poa, hata ukikula hakuna mtu ata notice. Wachezaji wanalipwa poa. Saa hii NSL ina sponsor ligi ya mademu
Bado inaumia.
Pia.
inaumia. Madrem kwanza wana train kwa conditions zingine bro. Hata mtoi wako mdemu akikwambia nataka kucheza ball, unaweza mwambia ujinga, hata usijaribu.
Hiyo nayo nakataa. Usijaribu.
Hata ile acheze baki. Juu unashindwa sasa mtoi wangu anacheza ball afanye nini? Madem wana train conditions zingine uwanja ya Maram.
Ndio hata Bri alikuwa anakam kutushow hizo mariba alikuwa amekam hapa anatuambia alikuwa anachezea Kayole Starlets.
Wana train wapi?
Conditions ni crazy hadi magame hakuna pesa ya maji, hakuna
Unapata injury, unapewa tu Piriton. Unaambiwa enda home.
ama deep heat kaa hizo.
Saa mtoi wako akatike ligament. Oh, uko na doa ya kumtibu.
Na hii tukimalizia, kuna hii shughuli fulani ilikuwanga imesumbua kule kwa mtandao.
Tokyo wapi hadi?
Hii riba ya ma players wa ile mrengo ingine inaweza, unaona ni shughuli inaweza maliza.
Number one, mimi kwanza kama mtetezi na hii na address clubs. Hii season hakuna wachezaji kushare room. Number one. Juu ya kushare room ndio inaleta utoto. Nimesikia kwanza mafuta ya watoto inanunuliwa sana.
Mapididi ni wengi hii mtaa.
Ni mbaya.
Hai bro. Kwanza hawa watoi wadogo wanakuja kuja kwa ball. Hao ndo wanaingizwa kwa hiyo shughuli. Na ni jamaa mmoja anaingiza watoto kwa hii shughuli. Si hata hakuna ushoga, mimi siwezi kana. Kunayo bro. Kunayo watu wanapekiana, nadhani ni peki ya ila tumefunga bao. Hiyo huo ni mtu wa mtu.
Kazi ile za majuu hivi.
Watu wanadetiana.
Ai.
Watu wanadate, unasikia huyu ni mtu wangu simcheze.
Imefika hadi
Ai, watu wanadate mzee.
clubs za kawaida ama ni za huko juu?
Bro,
Ati
Clubs.
unasikia ni club ziko huko juu.
ligi za Kenya. Hii ligi ya Kenya. Wachezaji hawafai kushare room. Juu kitu ya kwanza privacy una. Zozo unaweza taka kupigia mtu wako, unaweza taka kupigia mtu wako au mambo yako ya mtaa. Tutashare room aje? Kila mtu, kuna mzungu alikujaga City Stars hiyo season alipanda. Alikuwa anaitwa Sanjin. Kitu ya kwanza alisema hakuna kushare room. Kila mchezaji room yake. Wewe ni mtu mzima, uko na vitu zako za maana, unafaa ukae ukifanye.
Ni kweli.
Wewe mwingine. Lakini ugayism na ulesbianism, kwanza ulesbian ndio mingi kwa mademu. Ulesbian na ugay. Ugay sasa ndio imeshika mkondo mwingine.
Ina affect ma players ama
Watu wanapigwa, mtu anakuja na hebu niambie ati wewe ni chali, nikutext nikuletee chocolate.
wanakuluaje? Ai.
Haiwezi. Haiwezi. We, cheki unaweza.
Hizo ni ndo nasema
Unaambiwa nikuletee chocolate, unaweza?
Inaanza na tu gift, inaanza
wanakuluaje? Ndo nasema issue ni si mimi nalipwa.
Haiwezi. Nyi mnaweza?
Unajua kenye sielewi, mimi nalipwa,
Haiwezi.
bro.
wewe si unalipa na wewe unalipwa.
Bro, mi kuna mchezaji naweza kuambia akikutaka atakupata.
Kichele yetu icheleweshwe.
Akiamua leo anakutaka atakupata.
Hai.
Anabaia watu hadi boots za ngirichwani bro.
Ai.
50,000 ameamua nakubaia. Anakubaia boots, alafu mzee juu anajua uko na katululu. Kwanza una ati
Nakushikia sama iPhone ma Samsung.
Anakuambia shika iPhone 17.
Samsung 17 pap.
Anaku hizi walai. Kai.
Ushoga iko real, ni si ati ni mchezo. Watu wanapigana huku mbaya na rate moja mbaya. Sahi ni kubwa kuliko venye ilikuwa.
But
Mimi nikianza kutaja hivyo ni vile siwezi, unajua pia unaona wachezaji,
sita affect, as in, unajua ita affect player venye pia anacheza ama
pia wachezaji ni wachezaji wangu, sawa? Kuna venye naongea nao, lakini niliwaambia iko venye mimi mkiendelea hivi nitawataja. Juu mimi niko na list yote, full list. Nikaweza kutajia wengine ni super super talent, lakini wako na ushoga fulani. Wako na ushoga ingine hali ya juu. Wanacheza hapa hizi timu zetu. Kwanza hizi timu kubwa kubwa ndio ziko na hiyo ushoga. Hizi timu watu wanalipolipo.
Tafakari ya baba.
Wachezaji ni wengi huku.
Tafakari ya babu ya baba.
Mimi nikaweza kupea list hiyo nione nyuma ya hema, list ni kubwa. Tuwezi itaja hapa kwa mic. Na ndio unaona mimi siwaogopagi.
Hey!
Mimi nimeandikiwa barua mingi za defamation, lakini niko na maloya wangu maprobono. Maprobono wengi.
Kai.
Maloya niko nao kama 50. Mimi hawezi nipeleka mahali.
Noma.
Lakini kuna mchezaji mmoja ndio kingpin wao. Mchezaji mmoja
Anachezea Kenya.
alikuwa anacheza Kenya, sasa hachezi.
Haya.
I'm sorry to say, naita wavunja roho.
Usiseme kama jina usiseme.
I'm sorry to say. Sitaji jina. I'm sorry to say.
Oh.
But 60% ya wachezaji walicheza tona fulani ilikuwa hapa mtaa. Sitaki kusema ni tona gani. Kuna tona tulihost. 60% ni mashoga. Na hao ndio wana nini ya ushoga. 60%. Tulihost FIFA series. Sijasema ni tona gani.
Umejua ni tona gani, si ndo? Umejua ni tona gani?
Tulihost FIFA, tulicheza,
Tumehost vitu mob FIFA series, CHAN ya last year.
sasa mtu ajijazie.
So tumehost za madem na pia maboy.
Na za maboi.
Lakini sasa kuna watu wajijazie.
So watu wajijazie.
Kuna 60% na wachezaji ndio walikuwa wanaimba, la, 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 la.
Homework, assignment.
Hao ndio mashoga. Alafu kitu inanibona nao na ndio inanidisgust ni hadi wako na madem wengine mafala. Mdemu umewekwa kama dami. Ikisemekana ni shoga, hebu sema leo mtu fulani ni shoga, anapost mdemu. Mtu fulani ni shoga, anapost mdemu.
So wana cover up.
Wanajificha na madem na ni mashoga. Na kuna wengine nao ni mabisexual. Wanaume.
Mambo gani ba?
Mwanaume unakuwa bisexual, bro. Kuna wanaume mabisexual.
Mpira, mpira jamani, mpira.
Mzee, unaona baby oil, baby oil Kenya.
Kwani si mambo, mimi nadhani ni kama tucheze ball, tuende home, tulipwe.
Mi nimedhani tu imekuja tu, jo inakuja tikitaka moja safi tufunge twende.
Si afadhali hati afadhali
Unaona saa hii kitu inauza Kenya ni baby oil. Ukifungua kampuni ya baby oil wewe, miezi 6
Afadhali ikuwe ni match fixing. Hata afadhali nishikwe na match fixing.
bro. Ai, mzee uko kwa shower hivi juu zamani ino, ai, kuna changing room zingine mkienda za timu zingine, sitaki kutaja hizo matimu, zina milango, so unaoga hivi, si nyinyi maboys tu, si mnaogaga, si boarding mlikuwa mnaoga, kuna mtu anakuadmire,
Oh. Tukimalizia.
Hai!
anasema hii nikipata mashallah, hadi anaweka mashallah.
Hii haifai kuwa kitu funny, bro.
Okay.
Wow.
Hiyo ni kitu ni pandemic itaenda kuwa ita blow up.
Umesikia Zongoto amesema ime blow up, bro.
Ndio nasema ni pandemic, yani unaona venye sahi ita blow up, like ita blow up too much, ikwe ni
Wow.
Aya, kabla
a national crisis basi.
blow up mimi nitakuwa nimewataja. Wacha wanipeleke kwa watanipeleka.
Because ni hiyo ni crazy.
Hiyo nani noma. Wow.
Alafu kitu inanibo ni wachezaji wamezaliwa mtaa. Unashindwa wewe umezaliwa kwa shida tena unafanya ushetani.
Hizi ni mavitu gani?
Unashindwa sana na wase.
Tunajua hizi vitu mingi mingi ni za from the west ama Europe, huko ma Europe mawapi.
So zimekuja zimeletwa huku Kenya ne?
So zishaletwa mtaani.
Hiyo tutaona watu waliimba wachezaji sana, lakini hao wachezaji mimi nawaangaliaga na choka. Hata iko mchezaji anaweza nipea jezi ni irarue. Nimwambie pea mtu mwingine. Juu sitaki kuwa associated naye.
Associated, yes.
Wow.
Unajua mimi na believe wrong is wrong, right is right.
True.
Na wrong can be right. Alafu mimi nitaambia wachezaji nikimalizia.
Ukiangalia ile pale.
Naweza tuma shout out zangu mbili tatu.
Haina shida yetu ma bro.
Yes, hiyo pia peana, but peana
Hadi familia mzima bro. Yote, list yote angusha.
hiyo final takeaway unaweza peana pale, alafu upige shout out wasee wako wote.
Mi final kitu naweza sema ni mchezaji, kama unafanya hiyo kitu uache.
Wow.
Unajua God akikuamsha asubuhi anakupea chance, choice ni yako. Na si tutakubali watoi wengi waharibike juu tumeshaona watu rika yenyu washawalemea, mnaanza kuendea watoi. Tutakubali watoi wakiharibika. So hiyo nao tuna condemn wachezaji, ushoga muache. Hiyo sitawadanganya, mimi ni mtetezi wenyu, nitawapigania kwa kila kitu, lakini kwa ushoga hiyo nao sitakubali. Hiyo nao sitakubali. Alafu nataka ku big up jamaa wangu mwenye alinifanya nikaanza hii kitu. Niko na jamaa watatu alinisukuma sana. Nataka ku big up Samiro.
Kweli.
Asanta.
Samiro ndo alinisukuma sana kufanya hii kitu.
Huyu ni arifu wetu hapa mbaya.
Mbaya.
Hata tukianza tulianza technically tumeanza na yeye Zoza.
Tulianza na yeye actually.
Samiro, nataka ku big up jamaa wangu mwingine anauzaga magari anaitwa Safi Motors.
Alikuwa guest wetu wa kwanza. Aha.
Kudes wamenisukuma sana, hata ni yeye alinifunguliaga page.
Ah, nice, nice, nice.
Na nataka ku big up brother ya Nur Buba anaitwa Elvis Kantara. Elvis Nur. Yeye ndo alinisukuma pia sana. So na big up, alafu Buba piga strong huko.
Ah, mbaya.
Asanta.
Uto make proud.
Kwanza wanaenda kucheza na Spurs.
Anaenda kucheza na Spurs.
Ah,
Ni Sunday sio?
Na wachezaji wote wako nje mrepresent bendera ya nchi, akina Ogama, akina Baron, akina
kweli.
Sichenje.
Sichenje, akina Kibet, wote Baron, nani?
Wote akina Kibet. AFCON unaona tukifikaje?
Bro, siko baya, tuna timu.
Ai, nani kweli tulikuwa tumetajanga hadi.
Hizi international break unaonaje?
Hatuna.
Nini?
International break unaona venye wakichaguliwa eh.
Kitu ya kwanza ni kocha ako na watu 35 ama 40 wenye anaenda kuwork nao. Wajue plan yake. Unajua coach wachezaji wajue plan yake. Leo ako na huyu, kesho ako na huyu.
Astik kama venye Thomas Tuchel alidu.
Hao ndio wachezaji nitawork nao. Wachezaji 40 ndio naenda kuwork nao, nita cut off wengine.
Ah, kweli. Yeah.
Nibaki na squad yangu ya 26. Lakini leo umeleta mtu wa Division 2, mtu wa Kenya Premier anaweza cheza poa kumshinda. Kesho natuendea Div 1.
Mwingine hata na club.
Alafu pia mimi nitaambia coach, tunakulipa, kaa hapa. Mtu anakaa kwa kazi, kwa station yake ya kazi. Na kama unaona ni ngumu, pia enda, watu wengi wanataka kazi.
Aishie.
Kweli.
Kaa kwa station yako ya kazi. Huko coach ukimuuliza sasa wachezaji 7 wa hizi timu zingine hawezi kuambia.
Hawezi kutaja.
Alafu pia mimi nitaambia media tukue wa fair. Unajua iko watu wanalipwa wa media wasifu
Kupush agenda.
mchezaji fulani na yeye tuko na mchezaji mwingine mpoa. Kwa tu mfair. Kama huyu ni mbeta kushinda huyu, kubali tu ni mbeta.
Kubali.
Kweli.
Ambaye wako aende afanye kazi ataonekana. Akiweka kazi itaonekana.
Nimeshukuru sana Jo.
Asante, nimeshukuru pia kwa.
Tumebanza vitu mob sana. Hata part 2 ligi ikiendelea endelea tutakuta tu bado tena. Juu vitu tuko na vitu mob za kuunpack. Acha tu tuseme hivyo.
Acha nikwambie hii episode tu moja mimi imenifungua macho bro.
Vitu ni mingi.
Mi sikudhani kuna vitu ungetaja. Sidhani nimezisikia mahali, nimezisikia na wewe. Wacha hivyo hata venye tunafuatilianga vida zako.
Kweli.
Hiyo nani noma.
Noma mzee. Chunga mzee, unaweza kuwa mahali wavuke na yeye.
But nimeshukuru sana.
Asante Jo.
Tuseme episode ingine tutakutaja hii mwaka tu, season ikiendelea endelea tutakuwa tunapiga ma reviews na wewe 1 2 1 2 pia.
Haina noma, mimi siku yote nakuja tu.
Asante.
Sawa.
Hii Zoza imebamba, wakufollow wapi?
TikTok One Zongoto, Instagram Nicholas Zongoto.
Halo halo. Sisi tupate pale Zoza Sportscast TikTok. Hiyo 200K tunataka kufika. Tumekuwa tukipush push sana hapo. Alafu road to wapi? Road to 30K.
Road to 30K.
Yes.
Msitufollow, mfollow Zoza.
Yes. Pale IG Zoza Sportscast, YouTube Zoza Podcast. Road to 30K. Imebamba sana, imekuwa Jonito na R Kiragu.
Asante.
Asante.